Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukitazama kipindi cha Tubonge na kukaribisha katika sehemu ya pili. Na tunauliza, je, mwanamume anapaswa kuishi vipi na jinsia ya kike? Mwanamume anapaswa kuishi vipi na jinsia ya kike? Kwani tumepata kuona visa vingi ambavyo wanaume wanaonyesha kushusha hadhi yao, turuhani hawana. Na ndiposa leo hii mtazamaji, hii mada tunaizungumzia. Bwana Salim, tulikuwa katika mjakazi.
Naam, naam. Mipaka.
Mipaka ni ipi mwanamume anapaswa kuiweka, ima iwe ni katika mjakazi ama familia, ima iwe ni familia pana ama hata pia mwanao wa kike?
Naam, naam. Naam, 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 naam. Kusema kweli, mipaka lazima iheshimiwe kabisa, na mipaka hii italetwa kutokana na nafasi ambayo kila mmoja anaicheza ama anaitekeleza pale nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa ni mke wako, unatambua wazi huyu ni mke wangu, na kwa sababu ni mke wako, basi bila shaka wewe na yeye mna ule ukaribu ambao mtu mwingine hafai kuupata, kwamba wewe na huyu mke wako yafaa muwe sako kwa bako, mshikamane kabisa, mkawa kitu kimoja. Tofauti na binti yako kwa mfano, kuna mambo ambayo huwezi ukamfanyia binti yako kwa sababu ni binti yako, ni mtoto wako.
Naam.
Yafaa umheshimu, umtendee kama vile baba anavyostahili kumtendea binti yake.
Naam. Naam.
Shughulika katika kumkidhi haja zake na kadhalika, lakini uchunge mipaka, usimgeuze kuwa mke wako. Unaona haya.
Samahani. Ni sawa mimi nikienenda na binti yangu wa umri wa miaka tuseme mathalan 17 katika maeneo ya kuogelea.
Kusema kweli hilo pia ni swala jingine ambalo ni tete sana. Na hapo pategemea pia tena. Kuna watu watasema ya kwamba sisi kulingana na utamaduni wetu kama nchi za magharibi, wao hawana shida na masuala kama hayo.
Naam. Naam.
Japokuwa ukiangalia nchi za magharibi nao maadili yao yameoza sana.
Naam.
Kabisa kabisa kabisa. Ingawa hawafanyi hadharani, wanajaribu kuyastiristiri, lakini mi naona si sawa, kwa sababu ukienda katika hamamu, maeneo kama hayo uliyoyataja, hamamu, swimming pool na kadhalika, unakwenda kule kuogelea na binti yako, wewe umevaa chupi, naye pia amevaa chupi yake.
Naam. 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 Naam.
Unaona sasa ni kama unampa nafasi kuangalia uchi wako, ambapo si vizuri, kwa sababu kinachotenganisha ni ile chupi tu.
Naam. Naam. Naam.
Si vizuri na wewe pia kumwangalia na kumuona viungo vyake vya kike, na ni binti yako mtu mzima amekwisha balehe, umri wa miaka 18, si mtoto tena, ni mtu kabalehe, ikiwa nchuchu anazo, ushaona viungo vimekwisha bainika sawa sawa, waweza ukaingia mtegoni, kwa sababu mambo kama haya Waswahili wanasema papo kwa papo na kamba hukatajiwe.
Naam. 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 Naam.
Ni athari ambazo zaweza kuanza kuingia polepole sana, pole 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 pole, na mwishowe matatizo yakaja yakatokea.
Naam.
Kwa hivyo yafaa watu wachunge mipaka sana.
Naam.
Jua kuna mambo waweza kufanya na mke wako ambayo huwezi kufanya na binti yako.
Naam.
Naam.
Shukran Bwana Salim. Mtazamaji, tunaomba ukapate kuingia katika mtandao, sema pamoja nasi, like our page ambayo ni MBCI TV, tweet, like page, na mtazamaji, naamini ya kwamba mambo yatapata kuwa shwari kabisa. Naam, kuna hili jambo la familia pana.
Ndio, ndio, ndio.
Umetembelewa nyumbani, unapaswa kuweka mpaka upi Bwana Salim?
Naam. Unajua kitu kimoja ni kwamba kuna methali yasema kwamba mtu hujengewa nyumba kutokana na miti aliyoikata. Ikiwa miti imepinda basi nyumba pia itapinda. Ikiwa imenyoka basi nyumba pia itanyoka. Wewe kama mwanamume, hebu waonyeshe watu ya kwamba unampenda mke wako kwa dhati.
Naam.
Waonyeshe watu ya kwamba unamlinda mke wako. Muwaonyeshe watu kwamba kati yako na mke wako hakuna ufa, hakuna pengo wala hakuna mwanya wowote.
Naam.
Na basi hata watu wa jamii wakija, iwe ni baba mzazi au mama mzazi ama mashangazi na kadhalika, wamekuja kutembea, kwa sababu hawa ni watu wako, huwezi kujitenga nao.
Naam.
Hamuishi kisiwani ati kwa sababu mmeoana sasa mko kisiwani. La hasha, muko katikati ya jamii na watu hawa lazima watakuja kutembea kwenu. Lakini sasa wakija, wacha wakute wewe na mume ni kitu kimoja. Unaona?
Naam.
Usiwafungulie nafasi kwa njia ya kuanza kulaumu laumu mke wako. Hati kwa sababu mama yako amekuja, sasa waanza kumweleza mama yako udhaifu wa mke wako.
Naam.
Ati yo mama, unajua mimi huyu mke wangu hanipikii samaki vile wewe ulivyokuwa ukitupikia, au ugali wake hajui kuusonga vizuri, ugali unatoka una vitonge vitonge vya unga ndani.
Naam.
Sasa waanza kuanika wazi udhaifu wa mke wako kwa mama yako mzazi au kwa shangazi ama hata kwa wale mawifi zake ambao ni dada zako.
Naam.
Hili ni jambo ambalo ni hatari, kwa sababu itakuwa unafungua mwanya ambapo sasa wao watakuja kuingilia.
Naam.
Kwa hiyo yatakikana kuwe na mpaka pale, ujue ya kwamba ninapokuwa na hawa watu wetu wamenitembelea, dada zangu, mama yangu, shangazi au nani wamekuja, ama hata watu kutoka upande wake, basi kuna mambo ambayo siwezi kuyazungumza nao kuhusiana na mke wangu.
Naam. Naam. Tukirejea katika lile jambo la tendo la utu uzima, ambapo kwamba unakuta wanaume wanakosa mipaka na hata kuchukua dada kama hao wengine, na hata umepata kusikia wanachukua hata wanao na wanawabaka.
Naam, naam, ndio kabisa. Mm.
Kuna kisa ambacho kilitokea hapa pia Nakuru, amembaka mwanaye wa kike na kumlawiti na hata kijana.
Mm. Mm.
Sasa hapa sijui pafanyeje, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna kikosi na hata kimejitokeza kinachojiita Timu Mafisi.
Naam, ndio, ndio.
Ni upagawaji wa mapepo ama, na wana ujasiri, hata tisheti wamezitengeneza na wanaweka lebo Timu Fisi.
Mm, mm. Naam, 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 naam. Mm. Mm. Mm.
Je, ni upagawaji wa mapepo ya usherati ama wanaume tumepotoka? Mwelekeo wetu uko wapi?
Tumepotoka sana. Hilo linanikumbusha mambo aliyoyasema Yesu Kristo katika siku hizi za mwisho, ya kwamba kutakuwa na kizazi ambacho kinapenda ishara na pia ni kizazi kizinifu, kisherati na kiovu, adulterous generation.
Naam. Adulterous generation. Naam.
Ishara na miujiza wanapenda, na watu, kila mtu anasema nimeokoka, nimeokoka. Hakuna mtu ambaye haendi kanisani.
Naam.
Lakini sasa inapofikia katika kuheshimu neno la Mwenyezi Mungu, unakuta watu wamelegea.
Naam. Naam.
Mimi naona watu wamepagawa kabisa, kwa sababu inapofikia kiwango ambacho mtu anamshika binti yake anambaka, anamlawiti mwanawe, kama hicho kisa ambacho tumekisikia leo kwenye maredio na katika vyombo vya habari, basi huyu ni mtu amepagawa mapepo kabisa kabisa, kwa sababu huyu ni mtoto wako, hawa ni watoto wako, huyu mmoja msichana, huyu mmoja mvulana, tena msichana ni yule wa miaka 5.
Naam. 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 Naam.
Unaona, ni mambo ambayo hata unapojaribu kuyachanganua na kujaribu kuyatazama kwa jicho pevu, hata huwezi kuona kama kuna suluhisho isipokuwa tu moja.
Naam.
Unaona hawa ni watu ambao hakika wamepagawa kabisa kabisa.
Kwa sababu fisi kulingana na tabia yake wanajiitanisha na fisi, na kama unavyoelewa fisi ni mlafi, hachagui wala habagui, si mzoga, si matapiko, atayala.
Naam. Naam. Naam, naam. Kabisa. Mm. Mm. Naam, naam, naam.
Hivi ni kumaanisha na hata wewe kijana wala mzee uliye hapo unayejitanisha na fisi, fisi sako, timu fisi.
Mm. Naam. Mm.
Fisi hula chochote, ni mnyama ambaye ana kinyaa, hapendezi.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Mm.
Hivi ni kumaanisha ya kwamba unapojitanisha na wale, wewe ni mwanamume msherati.
Mm.
Sijakosea nikisema hivyo, kwa sababu fisi hachagui.
Kabisa. Hachagui wala habagui. Chochote akipatacho yeye atakula tu.
Naam.
Na ambapo haifai mtu kuamua kuishi kama fisi, kwa sababu wewe ni binadamu. Mwenyezi Mungu amekupatia akili, amekupatia ubongo, amekutofautisha na hayawani.
Naam.
Unaona, yafaa utumie akili zako sawa sawa, sio kwenda kujifananisha na fisi.
Naam.
Watu wanapojipiga kifua na kujigamba kadamnasi ya watu, wakipita huku wanajiita timu mafisi, wakiona kama ni jambo la kujifaragua na kutaraghani na kujivunia. Hakika huo ni ushenzi na ni ujinga wa hali ya juu sana. Yafaa watu wafike mahali wawachane kabisa na tabia kama hizo.
Wanajiona mabingwa wa tabia ama tendo hilo, na halina ubingwa, humalizia na kifo wala ukimwi.
Naam, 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 naam. Halina ubingwa kabisa. Mm.
Suluhisho ni ipi, Bwana Salim? Kabla sijakupa, nilikuwa nimekuahidi ya kwamba nitakupa nafasi uweze kutukariria shairi ambalo najua umelitunga, utuonjeshe tu, alafu mambo yatakuwa mazuri.
Naam, naam. Naam, naam. Naam.
Suluhisho ni ipi?
Suluhisho kwanza, lazima katika jamii viongozi mbalimbali katika hadhi zao, viongozi walio serikalini wafanye jukumu lao kuhamasisha umma na kuwaonyesha kwamba jambo hili ni baya, na kuwe na sheria ambazo zinaweza kushughulika na masuala hayo, Na wala pasiwe na ubaguzi katika utekelezaji wa sheria zile.
Naam.
Haya, upande wetu sisi kama wahubiri ama viongozi wa kidini, pia na sisi tusilegeze kamba pale katika mimbara unaposimama kuhubiri, iwe ni Waislamu kwenye misikiti yao ama sisi Wakristo makanisani mwetu, tusilegeze kamba na kuyaficha ficha haya mambo. Wacha tupasue mbarika, tuwaonyeshe vijana wetu kwamba mambo kadha wa kadha wa kadha ni machukizo na hayafai kuwepo katika jamii yetu.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana Bwana Salim.
Asante.
Nakupa dakika 2 tukaririe shairi kwa sababu ninaamini ya kwamba linaenenda sambamba na mada ambayo tunayoizungumzia.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Nimetunga beti mbili peke yake za shairi hapa ambalo nimeliita Mji bila Mwanamke, na nasema hivi katika shairi hili: lazima tuwaheshimu dada zetu maridhawa, jambo hilo tufahamu, maisha yaende sawa, katu tusiwadhulumu katika zetu hatua. Mji bila mwanamke ni mchuzi bila chumvi. Si vema kuwalaumu na kuwapiga si dawa, maisha huwa matamu pendo wanapomwagiwa. Ni viumbe wakarimu pindi wakifurahishwa. Mji bila mwanamke ni mchuzi bila chumvi.
Naam, mtazamaji, umepata kusikia udhamana wa mwanamke. Kuwepo kwake maishani ni kana kwamba chakula kina chumvi, na asipokuwepo ni kama chakula ambacho hakina chumvi.
Naam.
Hayo yametoka kwake Mzee Salim. Mie Collins Mtune na kutakia usiku mwema.